We have the prophet Muzingura in the house. Tushangilie Bwana kwa sababu ya Prophet Muzingura. Hallelujah.
Sasa sijui hivyo ndio prophet, hivyo ndio wanaweza afford kukushangilia. Utahama Kenya. Haya. Hallelujah. Unajua ni vizuri upokee kipawa ambayo Mungu amekuwekea. Hallelujah. Because unajua very soon atakuwa na sisi, atakuwa ameenda kule Burundi na atakaa kule. Bwana asifiwe. Baadaye atarudi. Kwa hivyo kama tunamuona hapa tunafaa tunamshangilia. Bwana asifiwe. Mataifa wanamtegemea. Na wewe bado tu nikwambia ushangilie, hutaki kumshangilia. Hallelujah. We also have Prophet Nuru in the house. Hey! Hey! Hallelujah. Hallelujah. This year lazima tujitoe kwenye keji ya shetani. Shetani hana mamlaka. Hallelujah. Kwa hivyo nataka tuchukue nafasi ya kipekee. This is a precious time that the Lord has made that we want to welcome the great servant of God, the father of the house. This is none other than Prophet Samuel Muzingura to usher in Prophet Nuru. Shangilia Bwana, tunakukaribisha mtumishi wa Mungu. Hallelujah. May God bless you. Do you good. Amen.
Praise the living God. Sometimes prophet, naambianga watu hao watu takuja waache. Yeah. Kwa sababu hata sikuzaliwa hapa, nilizaliwa Rwanda, nikaletwa huku, nikakuwa huku. So hata hapa nitapita, nitaenda kwingine. But yesterday nilikuwa nazungumzia dada fulani tukiwa pamoja. Hear me, child of God. By the time Yesu Kristo alikuwa anaishi duniani akiwa amevaa mwili, sawa sawa, watu hawakumtambua wala hawakujiassociate na yeye, sawa sawa. Ina maana walikuwa wanamzoea kwa sababu ni Yesu tu, sawa sawa. Lakini baada yake kuondoka, watu wanalala maji katika maji, watu wanalala msituni. Mtu anakuja analala hapa na kuliwa na umbu akisema Yesu uko wapi? Wakati alipokuwa angeonekana physical, but today wanamtafuta spiritual pasipo hata kumuona. Ina maana ya kwamba unachokitafuta ulikuwa nacho, lakini ukalala kwa kuwa hukujua maana yake. Ina maana kuna dada kwa hapa angekuwa ameolewa, lakini kwa kuwa ndugu alimapproach akaringa, ndio maana yuko single. Okay. Ina maana ya kwamba unapaswa muombe Mungu, Mungu nijulishe majira na masaa ya kubarikiwa kwangu. Nijulishe, unifunue macho nikawajue walionizunguka. Huenda ninachokitafuta kiko pamoja nami, lakini nimefungwa sioni. Hear me, child of God. Ishi mtumishi wa Mungu. Sikize. Yesu alisikika kwenye habari zake. Sawa? Na wakati aliposikika katika habari zake, ikatokea mwanamke mmoja aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12. Kwa kuwa alisikia habari zake, alifanya nini? Alisikia habari zake, hawakuwahi patana, lakini alisikia habari zake. Akajua kwamba this time Yesu atapita kwenye ile barabara. Akasema mimi nitaondoka na nitakwenda katika ule mkutano. Haijalishi watu 5,000 wamemzunguka, lakini nitapenya hata kama nitagusa pindo lake. Hauhitaji kugusa tu, unahitaji kuwa na ufunuo wakati unagusa. Wanaogusa ni wengi, lakini walio na ufunuo ni wachache. Maana Jina la Yesu. Na pia naposimama hapa, kuwa na ufunuo na utasaidika. Piga kelele kama mtu anaelewa kenye nasema. Ufunuo, revelation is needed as first priority. Mwanamke akasema huko nitang'ang'ana, nitang'ang'ana, kwa maana amekuwa na imani ya kwamba nikiuenda nikigusa pindo lake hii damu itakoma. Yani kama huyo Yesu ni wa ukweli, nitajua kama leo nitaishi ama nitakufa, lakini sitanyamaza mahali nilipo. Hadi natangazia mtu wa Githurai kwa jina la Yesu. Na wewe ambao umefika kwenye mji wa Githurai kwa jina la Yesu, kataa kukaa pahali ulipo. Ninasema kataa kukaa pahali ulipo, hata kama ulizaliwa kwenye background poor. Usiyeshindwa. Mama, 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 mama. Oh. Inua sauti tena, sema usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Weka mkono wako kwenye kichwa chako, sema Mungu usiyeshindwa, unitembelee siku ya leo, guze maisha yangu Bwana, unene pamoja na roho yangu, niongoze ewe Yesu, simama pamoja nami katika jina la Yesu. Shangilia Bwana katika makofi. Makota pula za suta. May God bless you Mama Seli, Mungu akubariki kwa kufika pamoja nasi. Mungu akubariki all the way. Ametoka mbali Kesiria, sijui Kesiria, pamoja na msichana wake Betty pale. May God bless you. These are my good friends and the servants of God well. May God bless you. We celebrate this mama pamoja jamani, makofi kwa ajili yake. Now I want to receive the man of God, but before I receive the man of God, I want to appreciate my wife once again. Mnaweza pigia mke wangu makofi mazuri, kwa sababu kama sio yeye singelikuwa navaa nguo imepigwa mkamkato kazuri hapo. Kama kunjana kunjanga juu niliamka asubuhi nikaenda ziara. Kwa hivyo lakini nilitoka nikiwa sharp. Bwana asifiwe sana. Help me to welcome the servant of God. This is Prophet Nuru all the way from Burundi. Put your hands together as we welcome the servant of God. Makofi mazuri.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mana, ndagushimiye
Baba, nakushukuru
kubw'umugoroba mwiza.
sababu ya wapendwa.
Urakoze Mwami,
Asante sana Mungu wangu Mfalme,
uduhaye umugoroba mwiza.
kuwa umetubariki jioni njema nzuri.
Izina ryawe nirishimwe.
Jina lako lisifiwe.
Ndagushimiye ko uyu munsi
Nakushukuru kwa sababu siku ya leo,
wa gatatu ndi imbere yawe.
siku ya tatu nikiwa mbele yako siku ya nne,
Izina ryawe nirishimwe.
jina lako litukuke.
None ndakwinginze kugira ngo ubane natwe.
Basi nakuomba uwe pamoja nami
Uyu munsi wa kane, ibyo wakoze ku munsi w'ejo ntabwo ari byo ukora,
siku ya nne. Yale uliyotenda juzi isiwe ni yale utakayotenda leo, bali utende mengine tena zaidi,
ahubwo ukora ibindi birenze kuri kuko waravuze ngo aho abantu banje bakoraniye
kwa sababu ulisema kwamba watu wangu watende,
nanjye nzobana nabo.
nami nitakuwa pamoja nao.
Ngwino ube muri iri koraniro,
Wale ambao wamekutana mahali hapa,
ngwino ubane natwe,
njoo kuwa pamoja nasi,
ngwino udushoboze, Mu izina rya Yesu.
njoo utuwezeshe, Katika jina la Yesu.
Ubu bwoko niwe uzi icyo bakeneye.
Jamii hii ndiyo najua ni kitu gani nataka.
Ngwino ubahaze
Njoo uwashibishe kila ambacho natamani.
icyo bifuza. Twirukanye imbaraga zose za Satani.
Fukuza kila nguvu zote za kishetani.
Reka ubwiza bwawe bube hafi.
Wacha wema wako uwe mahali hapa.
Urakoze mu izina rya Yesu.
Asante katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tumpigie makofi Yesu.
Yesu makofi mazuri.
Nuru niyo nkuru,
Mimi naitwa Nuru.
ndi umupasiteri,
Mimi ni pastor.
ndashimira Imana.
Namshukuru Mungu.
Naturutse Bujumbura,
Nimetoka kule Bujumbura katika nchi ya Burundi.
igihugu cy'i Burundi. Ndashimira Imana
Nashukuru Mungu
kuba muri Kenya.
kwa kuwa niko nchini Kenya.
Kandi hari impamvu ndi hano,
Tena kuna sababu niko hapa.
hari icyo Imana igomba gukora ku buzima.
Kuna kitu kile Mungu anafaa kutenda katika maisha yako.
Twatanguranye kuwa gatatu,
Tulianza pamoja on Wednesday
uyu munsi turi kuwa gatandatu.
na leo tuko Saturday.
Ngira ngo uko byagenda kose abo twabanye
Nataka kusema kwamba kwa vyote vile wale ambao tuliweza kuwa pamoja walikuwa wanaamini.
bari bizeye, birashoboka ko hari ibyo Imana yakoze.
Ina maana kwamba kuna yale Mungu aliweza kutenda.
Byoba ari ukuri.
Je, ni ukweli? Je, ni ukweli? Jamani, ni ukweli. Kuna vitu Mungu ametenda. Asante.
Hari ibintu biba mu barokore,
Kuna vitu vinakuwa kwa Kristo.
ibintu byose ntibahakana,
Kila kitu huwa hawagairi ama hawakatai.
ibintu byose barabyemera,
Kila kitu anakubali,
ariko si byiza.
lakini sio nzuri.
Jye nemera mbonye,
Mimi huwa ninakubali nikiwa nimeona.
byemeze nka Toma.
Yeye ni kama Peter.
Toma
Toma.
wapi?
Toma.
Ndiyo.
Thomas.
Unamjua Biblia au mjua Biblia?
Thomas nishamjua.
Ndiyo.
Ndio.
Maana je nemera mbonye,
Basi mimi nakubali nikiwa nimeona.
kubera Imana dukorera ni Imana y'ibigaragara,
Kwa sababu Mungu tunayemfanyia kazi ni Mungu ya ile vitu zinaonekana,
ntabwo ari Imana y'amajambo.
si Mungu wa maneno.
Ejo twarasengeye amafaranga,
Jana tuliweza kuombea pesa.
hari umuntu yoba yaje kuri M-Pesa yiwe ngo adushingire inama,
Kuna mtu ambaye aliweza kupata pesa kwa pesa yake, ashukuru Mungu. Kama ulipata pesa, usiinue mkono, hatutakuomba.
ko urumva dusenga Imana ikora.
Kwa sababu tunaomba Mungu anayetenda kazi.
Amen.
Amen.
Kandi Imana tuyizereshwa n'igikoze.
Tena huwa tunaamini Mungu kupitia yale ambayo ameweza kutenda.
Twasabye amafaranga,
Tuliweza kuomba pesa.
mumaze mwarayabonye
Je, mlipata pesa? Kuna mtu amepata kapesa?
hawa muyapata.
Waafrika kwa pande ya pesa wasema, lakini kiisha wanasema bado hamjapata. Hapana, tumekataa.
Kwa kweli nikirudia hapa
Kwa kweli nikirudi hapa
narudi nishajifundisha Kiswahili nzuri.
nitarudi nikiwa nimejifundisha Kiswahili vizuri,
Kuna maneno nasikia naweza kawaambia,
kwa sababu kuna maneno nasikia naweza kawaambia,
lakini nanishinda kisi ya kuisema.
lakini namshinda na mimi mtafsiri naweza msaidia.
Na tafsiri nikisema kuna saa hatawezi. Nafika sasa na nyamaza.
Oh, glory to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Imana dusenga ni Imana y'ibigaragara.
Mungu tunayemuomba ni Mungu wa mambo yanayoonekana.
Mwese kuza hano ntimukunda Imana,
Sote kuja pahali hapa huwa mpendi Mungu, msimdanganye.
ntimumbeshe. Aha buri umwe wese
Hapa kila mmoja amekuja na shida fulani.
yazanywe n'ibibazo.
Nuko hari ibyo ukeneye ku Mana.
Kwa sababu kuna vitu tunavihitaji kwa Mungu.
Mu gihe rero utabibonye,
Kwa hivyo
wogaruka
ukikosa huwezi rudi.
bishoboka.
Ukikosa huwezi rudi.
Ese rero tujye tuvugana ukuri,
Kwa hivyo tuwe tukiongea ukweli.
aha turi imbere y'Imana.
Hapa tuko mbele za Mungu.
Kuva ku wa gatatu
Kutoka on Wednesday tulikuwa hapa tunajifunza.
twariko twiga, ku wa gatatu twaravuze ngo ikintu cyose Imana itanze itegeko kuri Farawo
On Wednesday tulisema kwamba kwa lolote lile Mungu amepeana mamlaka katika juu ya Farao,
kugira ngo arekure ibyacu ya Farawo.
ili sasa akaweze kuachilia kila ambacho anaweza kushika.
Ku wa kane
On Thursday
twavuze ko dukwiye kubaka ubucuti bwacu n'Imana
tulisema kwamba tunapaswa kujenga urafiki wetu pamoja na Mungu
kugira ngo Imana ibone ukwiza ku buzima bwacu.
ili Mungu akaweze kuachilia mema katika maisha yetu.
Twavuze ko ibyo Imana igiye gukora atari inkomezi zacu zizobikora,
Jana tulisema kwamba yale Mungu atakayoyatenda si kwa nguvu zetu,
ahubwo mpwemu wawe wiwe ari ugiye kuza kubikora.
bali kwa Roho, kwa Roho Mtakatifu yeye atakuja kutenda.
Ndiko ndabaza, aya majambo yose twavuze,
Ndio ninauliza, haya maneno yote tulisema,
nta mpinduka wumvise mu buzima bwawe ari ubw'impwemu no mu mubiri ngo dushimire Imana?
hakuna mabadiliko iwe katika roho ama katika mwili usema kwamba niliweza kupata mabadiliko, ushuhudie ushuhuda.
Hakuna.
Hakuna. Kuna mabadiliko.
Ikiwa hivi, hii huduma tunaweza iacha,
Ikiwa hivyo, semeni the grace.
tunaweza kinga tuokugarize
Tunaweza funga, kunaweza funga kanisa tu.
tuceceka tukareka kuvuga,
Tunyamaze, hakuna kitu aongea. Kuna ushuhuda.
kuko Yesu
Kwa sababu Yesu
ahantu yagiye
pale alikuwa anatembea, alikuwa anatambulishwa na mambo mawili.
yarangwa n'ibintu bibiri: kwari gukiza imitima n'imibiri.
Alikuwa anaponya roho na mwili.
Kandi ajya mu ijuru
Tena akielekea mbinguni
yaravuze ngo ubwo bubasha ndabubasigiye,
alisema, na huo uwezo nimewaachieni nyinyi,
ndetse muzokora ibiruta ibyo njyewe nakoze.
tena mtatenda makubwa kuliko yale ambayo niliweza kutenda.
So rero maze iminsi ndiko ndakoma induru hano nta mpinduka ku buzima bwabo,
Kwa hivyo nikikaa mahali hapa chini ya siku 4 nikipiga nduru, hakuna mabadiliko juu ya maisha yako, ninaweza acha niende nyumbani, kwa sababu hakuna kazi nayoipiga sasa.
nobiheba ngataha, ntacyo noba ndiko ndakora. Huyu mchungaji si mnasikia ni hatari?
Huyu mchungaji si mnasikia ni hatari?
Baba, ndio vile niko
Ni sawa, hata mimi.
ndio maisha yangu
Me too.
kubera jye Imana impamagara,
Kwa sababu mimi Mungu akiniita,
ntabwo yampamagaye ari uko ndabishaka,
hakuniita kwa sababu nilikuwa nataka.
kuko ibi bintu
Kwa sababu haya maneno,
hari ibintu byinshi byatumye ntakaza.
kuna mambo mengi ilisababisha niache.
Naremeye kwibabaza,
Nilikubali kuumia, nilizarauliwa na kuacha raha ya dunia
ndasuzugurwa, ndeka umunezero w'isi kugira ngo nemere mbe intumwa.
ili nikaweze kubali nikuwe mtumwa.
None ndiko ndababibaho ijambo,
Kwa sababu nikiwa naachilia neno
hanyuma ijambo ntimurifate,
na nikihubiri hamshiki hili neno,
kuko nimurifata rirahinduka ubuzima.
kwa sababu mkishika hili neno litabadilisha maisha yenu.
None rero niba ubuzima bwanyu bukiguma hahandi,
Kwa sababu ya tena anauliza kama hiyo maisha itakaa pale pale,
omena nafunga narudia kwetu.
basi ndio hiyo amesema. Kuna watu wamepata mabadiliko.
Hii mikutano nauliza watu tulianza nao tena, msipandishe kwa juu mnifariji, hapana, no.
Hii mkutano, wakati mkutano imeanza, kuna mtu ameona mabadiliko. Msipandishe juu mfurahishe.
Kama ukupata kitu nyamaza, lakini kama ulisikia unasema basi mimi maisha yangu ya kiroho, kuna mahali nilikuwa sasa nimetoka, nasikia hivi nimehama, au kimwili kuna mambo fulani nilianza kugusagusa, Juu ya hii mkutano ndio nataka permission kwa watu wote.
Ndio. Yaani nimehama. Nilishift. Oh, kumbe muko. Asante.
Sasa hapa ni hivi, naweza kuja mniambie mimi.
Hivi basi naweza shuka nikuje mniambie.
Amen. Kuko Imana dusenga
Kwa sababu Mungu tunayemuomba
ni Imana y'ibikorwa,
ni Mungu anayetenda.
ni Imana ikora,
Ni Mungu anayetenda.
ni Imana yimura umuntu
Ni Mungu anayehamisha mtu na kumweka katika another level.
ikamwicarika mu kindi kibanza, ni Imana ikura umuntu ikuzimu ikamuduza ikamwicaza.
Ni Mungu anayetoa mtu kuzimu na kumuinua na kumketisha.
Ntabwo ari Imana y'amajambo,
Sio Mungu wa maneno,
ntabwo ari Imana ya muco muco gusa, no.
si Mungu wa hivyo hivyo tu, ni Mungu anayetenda.
Imana ikora. Ababyizera muvuge ngo amen.
Wale wanaamini semeni amen.
Ni Imana yikora.
Ni Mungu anayetenda.
Namwe niko mubyizera.
Je, mnaamini hivyo?
Mukurikirane amakuru ya Yesu.
Basi fuatilieni news za Yesu.
Ageze ku irembo bita Nayini,
Amefika katika malango anaitwa Naini.
ahasanze umwana bajyanye gushamba.
Amepata mtoto ambaye wanapeleka kuzika.
Ahageze, kuko ari inyishu,
Wakati amefika, kwa sababu ilikuwa ni malipo, alisema simamishe, mnampeleka wapi?
yarabwiye ngo nimuhagarike, mumujyanye he? Aravuga ati yapfuye.
Wakasema amekufa.
Aravuga ngo ndacate, ndategetse, nimumusubize hasi.
Akasema nimeamrisha wekeni chini.
Amugezeho yarabwiye ngo muhungu haguruka.
Aliweza kufika, akasema kijana toka.
Umwana arahaguruka, amufata ukuboko, amushyira mama wiwe, aramubwira ngo musubize mu gisagara.
Kijana katoka na kumshika mkono na kumpelekea mama yake na kumwambia mpelekeni nyumbani.
Ntabwo ari igihe cyo gupfa, ntabwo ari igihe cyo gupfa.
Na sio wakati wa kufa sasa.
So rero niba twoza tugafata indege tukamanuka muri Kenya,
Kwa hivyo kama tunaweza toka kule Burundi tufishike ndege tuje nchini Kenya,
tukaza tukicara hano iminsi 10,
na tunakuja tunakaa siku 10,
nazi ubuzima bwawe uko nabusanze akaba ariko ndabusiga,
na nikija napata yale maisha vile nilivyopata ndivyo nimeacha.
ntacyo byaba bimariye nosubirayo,
Hakuna faida ninaweza rudi, hakuna faida.
ntacyo byaba bimariye. Ndashaka ko ubuzima bwawe buhinduka,
Nataka maisha yake ibadilike, hata kama ni ya roho ama katika mwili, ufufuke katika jina la Yesu, ufufuke katika jina la Yesu.
bwaba ari ubw'impemu, bwaba ari ubw'umubiri. Uzuke mu izina rya Yesu, uzuke mu izina rya Yesu. Indwara wari urwaye ikire,
Hizo roho magonjwa yapone,
iyi ntambara umazemo igihe irangire,
vita zimekawia ziishe, uingie katika maisha unapaswa kuwa.
winjire mu buzima ugomba kubamo. Vuga haleluya.
Amina.
Uko niko gusenga.
Hiyo ndio kuomba,
Uwo ni wo mumaro w'abakozi b'Imana.
hiyo ndio kazi ya watumishi wa Mungu.
Nicyo gituma kenshi
Ndio maana mara mingi mimi wasitembelei Wakristo,
jewe sinsura abakristo, sinkunda kugendagenda mu nzu zabo,
hapendi kuingia katika nyumba za Wakristo,
kuko ibyo nzi, igihe cyose umukozi w'Imana yazaga mu rugo rw'umuntu,
kwa sababu wakati wote mchungaji alikuwa anaingia katika nyumba ya mtu,
twazaga nk'inyishu,
huwa tulikuwa tunakuja kama jibu,
kama jibu, twazaga tuzanye inyishu.
tulikuwa tunakuja kama jibu.
So rero numva muri je nta nyishu,
So kwa hivyo nikijisikia ndani yangu sina jibu,
kandi nawe nakureba nkabona icyo ndakuzaniye utari bucyakire,
na tena nikitazama wewe kila ambacho nimekuletea hautapokea, huwa sikuji.
sinirirwa nza, reka reka, nca ndabireka.
Hapana, huwa ninaacha.
Abakristo bati: "Pasiteri, kweli kuko utaza kuturamutsa?"
Wakristo wanasema, brother, mbona hukuja kututembelea?
Ntabwo ajye sindamukanya.
Na kusema mimi sitembelea nani.
Iyo ndinze nzi iwawe,
Wakati napokuja kwako,
ni uko ngomba kuza nikoreye ibyo ukenye.
huwa ninakuja kama nimebeba kila ambacho nataka.
Niba urugo rwawe nta mahoro rufise,
Kama nyumba yako haina amani, huwa nakuja kama nimebeba.
ngomba kuza ndayikoreye. Niba urugo rwawe ibyo kurya byaraheze, ngomba kuza ndabyikoreye.
Kama nyumba yako haina chakula, huwa nakuja kama nimebeba.
Niba urugo rwawe rwarabuze amahoro, ngomba kuza ndayazanye.
Kama nyumba yako ilikosa amani, huwa nakuja kama nimeleta.
Niba urugo rwawe rwaratewe n'urupfu,
Kama nyumba yako iliandamwa na mauti,
ngomba kuza. Reka tuduze ibiganza imbere.
wacha tuinue mikono yetu.
Niyo mpamvu nta mpinduka.
Ndio maana hakuna mabadiliko.
Sinzi impamvu Mpwemu Yera ngumije, Mwuka Wera ngumije kuri ibi.
Sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananishindisha katika maneno,
Ntabwo turiko turaba inyishu.
kwa sababu hatufanyiki majibu tena.
Abakozi b'Imana ntitukiri inyishu ku buzima bwabo tuyobora.
Watumishi wa Mungu siku ya leo hawako Tena katika waumini.
Kubera iki mwaradufashe mutunganisha na mwebwe?
Kwa sababu gani mmetuchukua mkatulinganisha sawa nyinyi katika hali ya mazoea? Inaeleweka, lakini inatafsiri vizuri.
Niyo mpamvu sinijya kuramutsa abakristo.
Ndio maana sitembelei Wakristo.
Je nyoboye abakristo benshi, nyoboye amashengero 11 mu gihugu,
Mimi niko na Wakristo wengi. Ninaongoza makanisa 11 kule nchini Burundi,
mu Rwanda,
huko Rwanda,
aha Juba muri Sudani.
hapa Juba, pale Sudan.
Ariko
Lakini
urebe ukuntu abakristo bagufata.
ukiangalia vile Wakristo wanakuchukua,
Gufata umwungere wawe
kuchukua mchungaji wako kama mzazi
nk'umuvyeyi si inyungu yiwe,
sio faida kwake, ni faida kwako.
ni inyungu yawe. Kuko ata niyo womwanka gute,
Hata ukimchukia namna gani,
icyo Imana yamuvuzeho ntuzo.
kila ambacho Mungu alisema hawezi badilisha.
Ubu muri Redeemed ya hano,
Saa hii katika Redeemed hapa,
umugisha w'ishengero uri muri uyu mugabo.
katika baraka za mahali hapa ziko katika huyu mwanaume.
Uyatuguruye ntushobora kugira icyo,
Huyu asipofungua kuna kitu naweza pokea.
kuko mbere y'uko Imana iza muri Redeemed
Kwa sababu before Mungu aje Redeemed anaanzia hapa.
ihera hano, kuko ntishobora kuviyora amategeko cyangwa amuri, ntishobora gusambura amategeko.
Kwa hawezi badilisha amri zake ama law.
Ubwami bwayo bufise ukuntu bwubatse,
Ufalme wake kuna vile ameujenga,
kandi ntishobora gusa konona ubwami bwayo.
na hawezi haribu kazi yake.
Yubaha amategeko yasizeho.
Anaheshimu amri zile alizoziweka.
Ni na yo mpamvu nabo yahamagaye irabubaha.
Ndio maana hata waliweza kuteua anawaheshimu.
Mwa bakristo mwe, twebwe turi inyishu.
Nyinyi wa Kristo,
Sindiko ndabivuga ngo niyubake,
sisi ni majibu. Sisemi tujijenge,
sindiko ndabivuga ngo munyemere.
sihubiri ndio ndiposa mnikubali.
Jewe sindi uwo muri Kenya,
Mimi sio Mkenya,
ndi Umurundi, ariko ndababwiza ukuri,
yeye ni Murundi, lakini nataka niwaambie ukweli.
niba mukeneye umugisha uva mu ngoro ye,
Kama mnataka baraka za kutoka katika nyumba ya Mungu,
nimwubahe abayoboye,
amuheshimu wachungaji wenu,
kandi numara kumwubaha wongereho kumukunda, kuko iyo umuntu umukunda n'ibyo avuze byose urabikunda,
na ukimheshimu na umpende, kwa sababu tukimpenda kila ambacho anasema unafuata,
n'icyo avuze cyose uracyumva.
na chochote amesema unakisikia,
Hanyuma rero kuko aba ari akanwa k'Imana,
kwa sababu amefanyika kuwa kinywa cha Mungu.
avuze y'umukunda uraryakira.
Yaani neno amesema ukimpenda unalichukua.
Iyo uryakiriye rero rihinduka ubuzima.
Kwa hivyo ukilipokea linafanyika uzima.
Mnanisikia? Muko? Ndio maana majibu ilikosekana kanisani. Wanawaombea, unakuja na kutia kwa mikono, unasema fanya neno, fanya neno.
Fanya mbio mimi niondoke.
Akihubiri hapo unaona kisa anajifanya. Kuko igihe cyose umuntu iyo utamukunda
Wakati wote usipopenda mtu, hata vile viko ndani yake au vipendi,
n'ibimurimo ntubikunda. Nawe rero umugisha ntawubona.
hata akitamka baraka huwezi pata.
Je narahagaze imbere y'ishengero ndababwira, umuntu utanyemeye
Mimi nisimama mbele ya kanisa na kueleza hivi, mtu ambaye kubali
akumva impwemu yiwe
na anasikia roho yake na ya roho yake na yangu asipatane,
n'iyanjye bidahuye, naze ndamusabira umugisha aje kurondera
akuje nimwombee baraka, atafute kanisa lingine
aho yumva ahuje ari connecté n'umwungere,
pahali anasikia kwamba ako connected na mchungaji wake,
kuko aho ni ho inyishu ze ziri.
kwa sababu hapo ndipo baraka zake, majibu yake yapo.
Utankunze nta nyishu uzobona
Usiponipenda utapata jawabu?
ntibikunda.
Haiwezekani.
Uko ni ku bwami bw'Imana.
Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu umejengwa.
Haleluya.
Haleluya.
Igihe nakizwa,
Wakati nilikuwa naokolewa,
nakizwa mu ishengero bita Pentecoste.
niliweza kuokolewa katika kanisa inaitwa Pentecost.
Ni ishengero rikuze
Ni kanisa kubwa sana,
kandi rya kera ryabaye
tena la kitambo sana, ambayo limegrow sana.
dukurira ku birenge by'abakozi
So basi tuliweza kuwa tuligrow katika miguu ya watumishi wa Bwana.
Umuntu wese Imana idugije,
Yeyote yule ambaye Mungu ameinua,
yaba ndamurusha imyaka cyangwa yindi,
hata kama anamshinda miaka ama ananishinda, hata kama anamshinda pesa, nilikuwa na mheshimu
naba ndamurusha amafaranga, naramwubaha, kuko kijya kintu Imana imusizemo,
kwa sababu kile kitu Mungu ameweka ndani yake.
kubera ko iyo akimusizemo njyewe itakinsize,
Kwa sababu gani ameweka ndani na kuniweka mimi?
kubera ko ari we yabonye ko agikwiye.
Kwa sababu gani ni ameona nastahili nisho bora?
Rero kugira ngo mbone umugisha
Kwa hivyo ndipo nipate baraka.
ndasaba kubyumva.
Ninaomba kusikia.
Ushobora kubaza muti kubera iki mwungeri uriko uravuga ibi bintu?
Unaweza uliza, kwa nini pastor unasema hivi?
Nabihereye kuko
Nilianza kwa sababu
njyewe naje ndi mwisho,
yeye amekuja kama jawabu.
ntabwo naje muri visite.
Hajakuja kutembea tu.
Mw'ijoro ndabasengera, mbere y'uko nza narahevye ibyo kurya, ndaheba akazi, mfata umwanya wo gusengera ibishenge.
Usiku ninaombea. Before nikuje niliweza kuchukua nafasi na kukaa katika hali ya maombi ili nikaweze kuombea kazi.
Ndabwira Imana ngo umuntu wese tuzohura
Na niliweza kumwambia Mungu, yote tutakayepatana
nzoba inyishu yiwe.
nikaweze kuwa jawabu juu yake.
Rero gusize uko nagusanze
Kwa hivyo nikikuacha jinsi nilivyokupata, ninaweza kuwa nimepoteza.
noba mpombye, ndiko ndashaka nkangura ivyiyumviro vyawe
Kwa hivyo nataka niamshe mafikira zako,
kugira ngo amasengesho ngira gusengere
ili maombi nataka nikuombee
wumve ko atari njye ndiko ndayasenga, ahubwo wumve ko ari Imana iriko irankorera.
uelewe, sio mimi, bali ujue kwamba ni Mungu anaachilia.
Kandi ivyo nuvyakira
Na hivyo utakapopokea, maisha yako yatabadilika.
ubuzima bwe burahinduka. Kwetu
Kwetu
wanasema madamu yangu,
madamu yako,
umugore wanje
madamu yake
ni profeti, anatabiri sana.
ni prophetess, anatabiri sana.
Ubu waba yamaze kubaharura mwese,
Saa angekuwa ameshawatabiria nyinyi nyote nyote nyote.
arahanura cyane.
Anatabiri sana.
Hama na nkahita nkamureka agakora,
Kwa hivyo ninamwacha anafanya kazi.
kuko njyewe ingabire y'ubuhanuzi
Kwa sababu mimi kipaji cha unabii huwa hakitumii sana.
sindayikoresha cyane, kuko njye ndi umwungere,
Kwa sababu yeye ni mchungaji,
ndarera.
huwa ninalea.
Ahubwo nishimira kubona izo ngabire
Bali huwa ninapendezwa kuona hizo vipawa zikifanya kazi mahali pale.
ziriko zirakoresha abandi, kuko kubona pasiteri mwungere ndimo ngira
Kwa sababu kuona pastor akiwa anarukaruka akisema imesema imesema wapi?
ndi umwungere, numva binkojeje n'isoni.
Na yeye ni pastor. Huwa nasikia aibu
Kubira ibyuya
kutoa jasho.
byose byanyu.
Hiyo si yake kabisa.
Hari ingabire ndekera abana,
Kuna
kuna karama naachia watoto
ndio yeye amesema
watumike, nanjye nkore mu ngabire yawe, mbwirize ubutumwa,
wacha waendelee kutumika na pia mimi nitumike kwangu, nikaweze kuhubiri, nifunze
nigishe. Hama madame ndamureka rero agakora cyane,
ama madamu. Kwa hivyo namwacha anatumika sana,
yahanura ndamureka.
akitabiri namwacha.
Kandi yewe kuva naba umupasitori,
Na mimi tangu nilipokuwa pastor,
iyo nje kwakira abakristo na madame turazana,
wakati napokuja kupokea Wakristo huwa ninakuja na madamu.
ndakira nawe we nkamuha biro, nje nkajya hanze.
Basi nampatia ofisi, mimi nakaa nje.
Hanyuma iyo rero turiko turakira
Kwa hilo wakati napopokea watu
baba batonze gutya,
huwa wamepiga laini namna hii.
usanga umurongo wiwe
Unapata laini yake
ari utonzeho benshi,
ndiko na watu wengi,
jewe bafise bake.
lakini yako na watu wachache.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Wewe iyo baje arabafata nyene, urumva,
Yeye wakikuja, yeye anawashika alafu anawatingisha namna hii,
akavuga ku rurimi,
na anaongea kwa ndimi,
akavuga ngo uko Uhoraho avuze.
anasema Mungu amesema.
Jewe rero n'ivyo Imana imbwiye Ntabwo bisaba kugira ngo ndakunyiganze kugira ngo ndabivuge.
Yeye sasa hata yale Mungu Amemwambia huwa hainibidi ati nikunyonge ndio nikwambie.
Ntabwo bisaba kugira ngo ndinde kuvuga mu rurimi rwo mu ijuru
Huwa haisababisha ati niongee ndimi za mbinguni ndiposa nikueleze.
kugira ngo ndabikubwire. Hari n'ibyo Imana imbwira nkabisengera mu isengero
Kuna yale Mungu ananieleza alafu naanza kuyaweka katika maombi ya level ambayo Mungu ameniweka.
bitewe n'urwego ndi. Hanyuma nigeze nicarika abakristo,
Basi wakati mmoja niweza kukusanya Wakristo na kuweza kuwaeleza
ndababwira nti: iki ntakibigishije noba mbagiriye nabi.
hii kitu, nisipowafunza nitakuwa nimewapoteza.
Njyewe ndiso.
Mimi ni baba yako.
Cya kabiri, mpamagarwa ntimwari muhari.
Tena la pili, wakati nilipokuwa naitwa nyie hamkuwa.
Cya gatatu, njyewe nafise contrat
La tatu, mi yeye ako na contract na Mungu kwa sababu hii kazi.
n'Imana ku bw'iki gikorwa. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose
Ni kusema chochote kile
nifurije umwana wanje,
nimemtamania mtoto wangu,
mfite uburenganzira bwo kubwira mu ijuru,
nina uwezo wa kuambia mbingu
nkababwira bati: Sam Ruzindura
na kusema nuru, huyu mumtendee namna hivi, na tena mbingu linatenda,
uyu mumugirire gutya, kandi mu ijuru bakabikora, kuko mu ijuru baranyubaha, kuko nibo bampaye akazi.
kwa sababu mbingu linaniheshimu, maana ndio lilinipatia kazi.
Hanyuma ndababwira nti: rero jewe ninjye ndagukora,
Kwa hiyo nawaeleza hivi sasa, basi mimi nikikugusa,
nasenga amasengesho abiri,
hata nikiomba maombi mawili, hata nikiomba matatu, ikubali katae, chochote nimeomba kitatendeka.
nasenga atatu, byanka byakunda ibyo nsabye birabona. Ariko mu bwenge bwabo
Lakini katika akili zao
bo bumva nk'abagize gutya,
wao wanaamini asipowasukuma namna hivyo namna hivyo, Mungu hajatenda.
bumva ko Imana idakora.
Haleluya.
Imana ni impuhwe.
Mungu ni Roho Mtakatifu.
No kugira ngo wakire ibyo itanga
Hata uweze kupokea
bisaba kujya mu kirere cy'impemu.
unapaswa uingie katika ulimwengu wa rohoni.
Utari umunyempwemu,
Kama wewe si mtu wa Roho Mtakatifu, hakuna kitu ya Mungu unaweza kula.
nta kintu cy'Imana uzigera ubona. Abandi bazojya babirya ukanura amaso, abakobwa baronga kureba,
Wengine watakuwa na kula, wasichana wale ukiangalia, wamama wazae ukiangalia,
abamama babyara uri kurareba, abadandaza mudandaza ureba,
wenye wanauza wauze ukiangalia, wewe utabakia tu hapo chini.
wowe uzoguma aho hasi. Ariko niba ushaka kwakira iby'impwemu,
Lakini wewe unataka kupokea vya Mungu.
niba ukeneye ubutabazi bw'impwemu, gerageza uduke mu buryo bw'impwemu,
Kama unataka msaada wa Mungu, basi jaribu pande katika roho, uvae masikio ya Roho Mtakatifu
wambara amatwi y'impwemu kugira ngo ubashe kumva icyo Imana.
ili usikie kile Mungu anasema.
Aho ni ho uzobona umwimbu uva.
Hapo ndipo utakapopata jawabu.
Abanyumvise muvuge ngo amen.
Wale wamesikia waseme amina.
Bagatonda benshi.
Basi wanapiga hatua wengi.
Rimwe madame yigeze ambwira ati: ntuzohava ungirira ishyari ga mugabo wawe.
Aliweza kumwambia siku moja, usikawahi nionea wivu kwa sababu laini yangu inajaa kuliko yako.
Ndamubwira nawe ubwo yaba bose boje iwawe,
Basi niliweza kumwambia hata hao wachache, I wish ningekuongezea wote.
icyo nkeneye ni uko bakwemera,
Kila ambacho nataka ni wakukubali wewe,
kuko we bakwemeye nanjye baba banyemeye.
kwa sababu wakikubali wewe wamenikubali pia.
Ati: none nk'ubu nindagutera kudeta
Na sasa hivi basi nikikupiga mswa, nikikupiga kuu, yani nikibadilisha serikali, unaelewa, mwache kunisumbua. Naweza kumwambia hivi,
Ndamubwira nti: ari wowe ubikoze,
ikiwa ni wewe umefanya, mimi sina shida.
ntacyo byoba bintwara,
Ikiwa ni wewe utafanya, sina shida,
niyo yoba ari ubu.
hata kama ni mwingine.
Icya mbere, Eni Call Center Church
La kwanza, in a call center church
ntiri ahantu, iri muri nje.
haiko pahali, iko ndani yake.
N'ubu nokwicara amezi 3 hano,
Oh. Hata nikikaa miezi 3 hapa,
nshobora kuba mfise abakristo bangana gutya,
ninaweza kuwa na Wakristo wanatoshana hivi,
kuko ishengero ntiriri ahantu, riri muri nje.
kwa sababu kanisa haliko pahali, liko ndani yangu.
Ndavuga nti: rero tekana,
Kwa hivyo nikamwambia tulia, kuwa na amani, tumikia Mungu.
korera Imana. Uzojya atimba kuza iwanje,
Ha,
uzojya atimba akaza,
yule atakuwa anaruka na kuja kwangu, nitamuombea.
nzomusengera. Biriko birumvikana.
Ninafanya kazi.
Icyo ngendereye,
Kila ambacho nataka nieleze,
Ni imikurire yo mu buryo bw'impwemu.
Nataka ni mkue katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu.
Mwe guhora murebera Imana muri bito,
Msiwe mkitazamia Mungu katika mambo madogo.
mugere mu yindi level
Sasa enda katika another level.
aho ushobora gutunga Imana
Pahali unaweza kaa na Mungu,
utumviye mu bantu,
ukuwe na Mungu ambao hujasikia katika watu.
aho ushobora gutunga Imana
Pahali unaweza kuwa na Mungu
itabonekera mu biboneka,
ambaye haonekani katika vitu vya, lakini katika ulimwengu wa roho unaweza muona.
ariko mu buryo bw'impwemu ushobora kuyikwega ukabaho. Icyo nicyo gikwiye.
Hilo ndilo maombi.
Hanyuma numara kugera urwo rwego,
Kwa hiyo baada ya hapo ukifika katika hiyo level,
uzomenya umukozi w'Imana ni
utajua mtumishi wa Mungu ni nani.
nkwiye kubana nawe gute,
Ninapaswa kuishi naye namna gani?
ubuzima buzogenda gute,
Maisha itakwenda namna gani?
kandi ubuzima bwawe buzunguka,
Tena maisha yako itapanuka.
ubuzima bwawe buzogera kure,
Maisha yako itafika mbali.
ubuzima bwawe buzotera intambwe.
Maisha yako itapiga hatua.
Nubwo rimwe na rimwe mudakunda kubyumva,
Hata kama wakati mwingine hampendi kusikia, lakini inafaa usikie haya.
ariko birasabwa ko mubyumva. Ugomba kuba mature
Unapaswa kuwa machua ndio katika ulimwengu wa rohoni,
mu buryo bw'impwemu kugira ngo ubashe guhangana n'iki gihe.
ndipo ukaweze kupambana na nyakati ambazo tumefika.
Nturebere Imana mu tuntu turi anga.
Usiangalie Mungu katika tu vitu tuko chini.
Duga muri level, ba mature spiritual,
Panda katika level, kuwa mature spiritually,
kugira ngo ubashe kubana n'Imana.
ndipo ukaweze kuishi pamoja na Mungu.
Uzogera kure, uzotera imbere, aho uzogukangisha Imana ye, ko nawe uzoba ufise iyawe.
Utafika mbali, utapiga hatua. Hakuna atakaye kushitua na Mungu wako, kwa sababu utakuwa na Mungu wako.
Daniyeli yaravuze ngo abazi Imana yabo
Daniel alisema wale wanayejua Mungu wao watasimama.
bazokomera, nibamara gukomera bazokora iby'ubutwari.
Wakisimama watatenda mambo makubwa.
Dusohoye mu gihe umuntu akwiye kumenya Imana ye.
Wakutafika wakati, tumefika wakati mtu anapaswa kujua Mungu wake.
Dusohoye mu gihe ushobora kureba njyewe ukamburamo Imana,
Tumefika kwenye wakati ukitazama moto unamkosa Mungu ndani,
ariko niba uzi yawe
lakini haukukosa Mungu. Unajua Mungu wako.
uzovuga ati uko biri kose,
Ukijua Mungu wako
uzovuga ati uko biri kose reka mpagararane n'Imana ye.
utasema kwa vyovyote vile, wacha nisimame na Mungu wangu.
Nubwo abashumba baguye, ndo vile
Ndio hiyo, sijasikia.
navuze nti nubwo abashumba bogwa,
Hata kama
wachungaji wanaanguka,
watu wachungaji wanaanguka, ndio hiyo.
wewe baki unashimama.
Wewe simama imara.
Bibaho.
Inawezekana.
Hari igihe umuntu acika intege,
Kuna wakati mtu anakuwa anadhofika, ndio hiyo.
anakuwa mdhaifu. We simama imara, imani yako ikuwe nguvu.
Wewe simama imara. Haleluya.
Haleluya! Ibyo nibyo bikwiriye ishengero ry'uyu munsi.
Hivyo ndivyo inastahili kanisa la leo.
Dusohoye mu bihe bigoye,
Tumefika kwenye nyakati ngumu.
aho ubona ivugabutumwa, ijambo ry'Imana bariko bararihindura,
Pale unapata neno la Mungu linabadilishwa.
bariko barariha amazina, bariko baradeforma.
Saa hii wanalipatia majina, wanalitofautisha sana.
Ariko wowe ikizogutunga,
Lakini kile kitakacho kuweka, simama katika roho.
komera mu mwe, reka kuba umuntu uzungagura, shimama.
Wacha kuyumba yumba wewe. Simama.
Dusome ijambo ry'Imana soza.
Tusome neno la Bwana.
Zaburi ya 46
Zaburi ya 46. 46.
murongo wa mbere kwanza.
Aya yake ya kwanza. Aya yake ya kwanza. Biblia inasema kwamba akasafiri Israeli.
Zaburi huko kitabu ya Mwanzo,
Oh, hii ni Mwanzo. Oh, asante.
ndo Zaburi
Twende basi. Hiyo hii. 46.
ndiyo.
Mtu mmoja amefika, sema amina. Aya yake ya kwanza Biblia inasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Amen.
Amen.
Mu Kirundi aravuga ngo Imana niyo buhungiro bwacu,
Katika Kiburundi anasoma sasa.
Imana niyo buhungiro bwacu, ni inkomezi zacu, ni umufasha utabura guseruka mu magorwa.
Mungu ndiyo kimbilio letu, ni nguvu yetu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa.
Kabiri haravuga Aravuga ngo nico gituma.
Ya pili nasema hivi, kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari.
Amen.
Amen.
N'aya majambo nshaka ko tuganira avuga ngo kubeshwaho no kwizera.
Hayo maneno nataka tuweze kuzungumza. Nasema kwamba kuishi katika kuamini.
Umugororotsi
Mwenye haki
abeshwaho no kwizera.
anaishi katika imani.
Umugororotsi
Uma mwenye haki ama mwokovu anaishi kwa imani.
cyangwa umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Tagira kwizera
Yule asiyekuwa na imani hawezi ishi.
ntushobora kubaho. Hari ibintu byinshi numva nobabwira
Kuna vitu vingi nasikia kuwaeleza
byonsaba gufata iyindi minsi.
vinaweza nifanye nichukue ni siku zingine.
Iyo uriko urareba isi uyu munsi ukuntu yubatse,
Ukitazama dunia siku ya leo venye imejengwa,
yose ibitswe n'ubwoba,
hii dunia yote imewekwa katika uoga, imejaa.
yuzuye ubwoba. Abantu bariko barakoresha umutima kuruta uko bariko barakoresha umutwe kuruta uko bakoresha umutima.
Watu wanatumia kichwa kuliko jinsi wanavyotumia mikono.
Ndivyo hivyo. Kubera iki?
Kwa sababu gani? Moyo.
Yes.
Sawa.
Watu wanatumikisha kichwa kuzidi isi wanatumikisha.
Okay, sawa. Watu wanatumia kichwa kuliko jinsi wanavyotumia roho.
No mpamvu muriko murabona abantu bariko baragwara indwara z'icyo bita AVC, sinzi ko
Ndio maana munaona watu siku za watu wanagonjeka maugonjwa katika vichwa,
mishipa ya kichwa inavunjika, sijui
wanagonjeka depression.
ndio hivyo pressure au nini ndio.
Ndio hiyo washasikia.
Bless you.
God bless you.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Nuko isi yateye ubwoba, yateye ubwoba abantu.
Ni kwa sababu dunia imekwisha achilia hofu katika wanadamu.
Ibyo abantu bariko bararondera,
Yale ambao wanadamu wanatazama huwa wanakimbia,
bariko bariruka, ariko n'ubundi bagaruka bagasanga bari mu busa.
lakini wakirudi wanapata bado wako kwenye zero.
Bariko barakora cyane,
Wanafanya kazi sana, wanakimbia sana,
bariko bariruka cyane, ku buryo bw'uko
kwa kufika pahali
ubona n'abantu n'urusengero batakiruzamo.
ukiona hata hivi leo Wakristo hata hawakuji kanisa tena.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Isi iramubwira ati ntiwiruke cyane,
Dunia inamwambia kimbia sana, kwa sababu usipokimbia sana utakufa.
kuko nutiruka cyane urapfa. Abantu bariko barakora cyane,
Kwa hivyo watu wanafanya kazi sana, watu wanakimbia sana,
bariko bariruka cyane, ndetse bamwe bariko barapfa n'ibyo bakoreye batabiriye kubera pressure.
hata wengine wanakufa pasipo hata kukula kila ambacho walichokea kwa sababu ya pressure.
Abantu bamaze kurwara indwara nyinshi,
Watu wamegonjeka magonjwa takriban.
ugasanga umuntu ntaruzuza imyaka 40, ariko ugasanga arwaye diyabete, arwaye umutima, arwaye ibintu byinshi.
Unapata mtu hajagonga miaka 40 lakini yuko na diabetes, yuko na sukari, yuko na kadhalika ya magonjwa.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Isi irababwira ngo nimwiruke,
Dunia inawahimiza kimbieni, usipokimbia utakufa.
nutiruka urapfa. Isi yahagaritse imitima abantu
Dunia imesimamisha roho za watu
kurugezi aha ibyizigiro by'abantu byahe.
kufikia pale ambapo imani za watu zimepotea.
Usigaye uganira n'umukristo ugasanga azi igihe azopfira,
Unazungumza na Mkristo na anajua siku ile atakufia,
ugasigaye aryama akumva ko atari bubyuke.
na akilala anajua sawa ataamuka.
Kubera iki? Stress zabaye nyinshi.
Kwa sababu gani? Stress imekuwa mingi.
Ariko Bibiliya yavuze
Lakini Biblia inasema hivi,
kuko Bibiliya Imana yarabona iki gihe,
kwa sababu Mungu aliona hizi nyakati,
yarabona iki gihe ko tuzoba tukirimo,
Mungu aliona hizi nyakati ya kwamba bado tutakuwa ndani,
iteguza abakristo
na aliweza kuandaa Wakristo, akawaandikia neno.
bandikira ijambo. Iyo usomye igitabo cya Habakuki 2
Ukisoma Habakuki 2
gira ku murongo keke paraho, usanga havuga ngo ariko umugororotsi wawe,
pale chini, Biblia inasema kwamba lakini mwongozi wako
umugororotsi mwenye haki
mwenye haki ndio hiyo
azobeshwaho no kwizera,
ataishi katika imani.
ariko ngo natizera
Na kwa hivyo asipoamini
ntazonezeza umutima w'Imana.
atafurahisha roho yake Mungu.
Reka mbabwire ikintu isi iriko irategura.
Wacheni waambie kile Hivi Biblia inasema hivi, wakati roho imesimama
Bibiliya iravuga iyo umutima uhagaze ngo utakaza amahoro yawe.
huwa inapoteza amani yako. Rudia hapo tena.
Iyo umutima uhagaze
Wakati roho yako imesimama
ngo utakaza amahoro,
huwa inatupa amani.
bisobanuye iki?
Inamaanisha nini?
Ni ukuvuga ngo kugira ngo umutima uhagarare
Ni kusema hivi, ili sasa moyo wako ikaweze kusimama,
ni uko umuntu aba afise ibimuteye ubwoba.
ni kwa sababu mtu anakuwa na vitu vimemtia uoga.
Nibyo cyangwa ndabeshya?
Ni ukweli ama nadanganya?
Okay.
Okay.
Noneho isi yo ntiyicaye
Sasa hivi dunia haijakaa pale
kudutera ubwoba,
kukututia uoga,
kutwereka ko iyo salaire dukora itazodadukwiriye,
kutuonyesha kwamba takayoyatenda hayatufai,
kukwereka ko ako kazi urwo rudandazwa rudashobora kugutunga. Uvuze ukuri,
kukuonyesha kwamba hiyo kazi unayoianza haiwezi kafaulu, haiwezi kutunza.
ukisema ukweli mwa hiyo kazi hautapata.
Ndio hiyo sasa umeshasema.
Noneho ibyo byose isi kubikwereka
Kwa hivyo vyote dunia inavyokuonyesha inafuatia nini?
igendereye iki? Ni ukugira ngo ugire ubwoba.
Ndio kuwe na uoga.
Nugira ubwoba, icyo biri buvemo
Ukiwa na uoga, kila ambacho kitakachotoka ndani kitazaa kusimamisha roho.
birabyara guhagarika umutima. Uyu mutima rero nuhagarara, wowe n'Imana muba mubaye kamwe,
So hii roho ikisimama, wewe na Mungu huwa mnakaa square.
kuko biravuga ngo umugororotsi wawe mwenye azobeshwaho no kwizera.
Kwa sababu inasema hivi, yule ambaye mwenye haki ataishi katika imani.
Ni ukuvuga ngo umuntu uhagaritse umutima kwizera ntabwo abaho.
Ni kusema yule mtu amesimamisha roho hawezi amini tena.
Wakenya munanisikia? Muko? Asante. Mimi nafundisha. Noneho rero iyo umutima uhagaze
Kwa hivyo sasa, wakati roho imesimama
ujugunya ayo mahoro yawe,
huwa inatupa amani yake.
uwo mutima ntuba ukinejeje Imana.
Hiyo roho sasa haifurahishi Mungu tena.
Noneho nimurebe,
Kwa hivyo sasa mtazame,
reba kuba utasambanye,
angalia, kwa kuja zini, haujaiba, haujaua,
ntiwibye, ntiwishe, ariko inzamba yavuga parapandikiriya, ugasigazwa n'uko wagize ubwoba.
lakini parapanda ikilia na unaachwa kwa sababu ya dhambi ya uoga.
Unanisikia? Ntiwasambanye, ntiwibye, ntiwishe, ntiwakoze ibyaha,
Haujazini, haujaiba, haujaua, haujafanya dhambi yoyote,
ariko kuko igihe cyose ubaho uhagaritse umutima,
lakini kwa sababu nyakati zote unaishi ukiwa umesimamisha roho, ukifa, yani direct jehanamu.
upfuye direct muri gehinomu. Isi rero izi ikiri irakora.
Kwa hivyo dunia inafahamu kenye inatenda.
Mperutse gusoma raporo
Niliweza kusoma ripoti
yasohowe n'Ubwongereza
ambayo ilitoka kule Uingereza,
ivuga kuri ibi bihugu bya Afurika
ambayo inazungumzia kuhusu hizi mataifa za Afrika na Asia.
na Aziya. Bavuga ko muri iyo raporo
Alisema katika hii ripoti
abantu 85%
watu 85
babayeho mu buzima bwo guhangayika.
wanaishi katika hali ya kuhangaika,
Muko baba 45. Okay. Babayeho ubuzima
wanaishi maisha ya kuhangaika,
bakavuga ngo mu 2050
na wanasema katika
25 25 bakavuga ko icyo gihe nibyo,
2015, 2050,
bakavuga ko icyo gihe
na wanasema hizo nyakati
99
99
bazoba babayeho mu buzima
watakuwa naishi katika maisha
bw'imihangayiko.
ambaye sasa ni ya mihangaiko zaidi.
Mnaambie pastor endelee, niendelee? Mbona mseme
Pastor, endelee.
niendelee? Okay. Sasa nataka nimalizie. Ngoje, usiende. Kama mnasikia, murumva ko 99
Kwa hivyo nasikia kwamba 99
bose bahagaritse imitima
wote wamesimamisha roho
mu 2050.
katika mwaka wa 2015.
Oh, na 50.
Bose bazoba bahagaritse umutima.
Wote watakuwa wamesimamisha roho.
Murumva ko abo bantu 99
Kwa hivyo naelewa watu 99
bose bazoba babayeho mu ruhande rwo kutabana n'Imana.
wote watakuwa wanaishi katika sehemu hawapo tena na Mungu.
Nakoze research yanjye,
Niweza kufanya basi utafiti wangu,
ndabaza none, ndibaza none aba bantu bahagarika umutima gute?
basi nikajiuliza hawa watu wanasimamisha roho zao vipi?
Bimeze gutya: aba bantu baba mu mazu,
Iko hivi, hao watu wanaishi katika manyumba,
ariko ubushobozi bwiwe akumva muri we yoba mu nzu nini
lakini uwezo wake na anasikia ndani yake anafaa kuishi katika nyumba kubwa ikiwa na rumu kama 3 ama 5 ndio hiyo, lakini
ifise nk'ibyumba nka bitatu cyangwa bine aho utanu, ariko ubushobozi afise
uwezo ako nao
bumwemerera kuba
unamkubalisha kuwa namwezesha kuwa katika nyumba ya rumu mbili.
mu nzu ifise ibyumba bibiri. Nubwo abaye muri ya nzu y'ibyumba bibiri,
Hata kama anaishi katika nyumba ya rumu mbili,
ariko yashaka kuba mu y'ibyumba bine.
lakini anataka kuishi katika rumu nne.
Uyu muntu niba aryamye, murumva atekanye?
Huyu mtu akiwa amelala unasikia kuna amani kweli?
Kuko mnanipata? Ni ukuvuga ngo ashaka kugendera mu modoka nshasha,
Kusema hivi, anataka kutembea kwenye gari mpya, lakini uwezo ako nao haumkubali.
ariko ubushobozi afise ntibubimwemerera, bumwemerera kugura imodoka imaze imyaka nka 20.
Una uwezo ako nao unamkubalisha kuishi katika kutembeza gari imemaliza miaka takriban 200.
Nubwo uyu muntu mumubona atwaye imodoka,
Hata huyu ukimwona anaendesha gari,
ariko iyo ahuye n'utwaye nshasha,
lakini ukimpata anaendesha gari safi, roho yake inauma.
umutima uramurya. None murumva uyu muntu atuje?
Unadhani huyu mtu kweli ametulia?
Mwumvise ukuntu isi duhagarika umutima?
Kwa hiyo unasikia, unaelewa sasa venye dunia imetusimamisha roho.
Ni iby'ukuri ufite salaire, ufise umushahara,
Uko na mshahara, lakini
ariko uwo mushahara wawe kuko utawushaka,
hiyo mshahara wako kwa sababu hutaki,
urakora basi tu,
unafanya kazi tu kwa sababu una namna nyingine,
kuko nta kundi uri bubigenze. Ariko ubundi umutima urahagaze.
lakini still roho imesimama.
Ushobora kwambara suti, ukambara iyo muri China, ariko washaka iyo muri iyo itari mu Butaliyani.
Unaweza vaa suti na uvae ya China ukiwa unataka ya talii.
By'ukuri abazokubona bazabona wambaye ikoti,
Wale watakao kuona watakuwa ukiwa na koti, lakini wewe ndani ya roho,
ariko wowe mu mutima, umutima urakubwira ati: "Iryo koti wambaye si ryo nshaka."
roho inakwambia hiyo roho hiyo suti umevaa sio original.
Umutima uhora uhagaze.
Bado roho inasimama.
Ngiki kibazo abantu bafise:
Hiyo ndio shida watu wako nayo,
babaye mu buzima butuzuye.
wamekaa katika maisha ijajaa.
Akenshi niyo mpamvu niyo umubwiye ngo gute,
Ndio maana wakati mwingi ukimuuliza vipi, kwambia wapi, Kwa sababu gani?
arakubwira ngo wapi. Kubera iki? Isi yaduteye ubwoba
Dunia imetutia hofu,
ku kigero n'ibyo kurya turya ibyo tudashaka,
pahali imefikia tunakula chakula ambacho hatutaki,
twambara impuzu tudakeneye,
tunavaa manguo hatutaki,
turara mu mazu tudashaka,
tunakaa katika manyumba hatutaki, bado roho imesimama.
umutima uhora uhagaze. Kandi uyu mutima ngo ntunezeze iki?
Na tena hii roho haifurahishi Mungu, haifurahishi Mungu.
Ntunezeze Imana. Aba bene Kora baravuga ngo Imana ni ubuhungiro.
Jamani, hao wenye pora wanasema na Mungu ni kimbilio.
Nubwo bimeze gutyo, Imana ni ubuhungiro.
Hata kama iko hivyo, Mungu ni kimbilio.
Icya kabiri ni umufasha.
La pili, ya kwamba ni msaidizi.
Icya gatatu, baravuga ngo ni inkomezi zacu.
La tatu, ya kwamba ni msingi wetu.
Baravuga ngo nicyo gituma tutazatinya,
Ndio maana sitaogopa
naho tworara mu nzu z'amahera,
hata tukikaa katika nyumba ya pesa kidogo, hata kama takula chakula mbaya,
naho tworya ibyo kurya bitadukwiriye, naho twaba turembye, naho twabura aho kuba,
hata kama takuwa wagonjwa, hata kama tukikosa pahali pa kukaa, lakini Yesu ni kimbilio,
ariko Imana ni ubuhungiro, Imana ni umufasha, kandi ni inkomezi.
Yesu ni msaada, tena ni msingi.
Vuga haleluya!
Sema haleluya.
Mwa bakristo mwe, umugabo
Enyi Wakristo hivi leo, Kenya utazeekea huko.
Uzoba umusazi wiruke ku ibarabara,
Utakuwa mwenda wazimu katika hii Kenya ukimbia barabarani.
cyangwa wibe bagufate, cyangwa ukore ibyaha utandukane n'Imana.
Ama uibe wakushike, ama utende dhambi utenganishwe na Mungu.
Ariko nagira mbabwire ngo Imana ni ubuhungiro.
Lakini nataka niwaambie hivi, Mungu ni kimbilio.
Haleluya! Imana ni ubuhungiro.
Maya kaka. Mungu ni kimbilio.
Imana ni ubuhungiro.
Mungu ni kimbilio.
Imana ni ubuhungiro.
Mungu ni kimbilio.
Hano hari umwanditsi wa Zaburi ya 44.
Hapa kuna mwandishi katika Zaburi ya 44. Zaburi 84. 84.
Ku murongo wa 5.
Aya yake ya 5.
Asemaye.
Inasema hivi mchungaji, heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake.
Amen. Soma 6 sasa.
6,
Wakipita.
wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemichemi, na mvua ya uvuli hulivika baraka.
Amen. Mu Kinyarwanda baravuga ngo iyo baciye mu gikombe cyitwa Baka.
Inasema kwamba ukipita kwenye bonde inaitwa Baka,
Hapa walisema bonde ya mauti.
bonde ya mauti, ndio
Ngo bobo ntibazogira,
yani wanasema
nta bwoba bazogira.
yani hawatakuwa na uoga.
Haleluya.
Oh my God.
Reka mbabwire ngo abakristo,
Wacheni wa Kristo.
twebwe abamenye Kristo, ubufasha bwacu ntibuvino.
Sisi wale ambao walijua Kristo, msaada wetu hautoki huko.
Twebwe abamenye Kristo ntidutuzwa n'imishahara.
Sisi ambao tulijua Kristo hatuwekwi na mishahara.
Twebwe abamenye Kristo ntitubeshejwe nuko tuzi kurondera.
Sisi ambao tulijua Kristo hatuishi kwa sababu tunajua kuomba.
Mwenye haki anaishi kwa imani, umugororotsi abeshwaho no kwizera.
Mwenye haki hiyo hiyo sasa, mwenye haki ishi kwa imani.
Niyo mpamvu Eliya yavuze ngo nasubira inyuma,
Ndio maana Elia alisema nikirudi nyuma,
ntabwo umutima w'Imana
ya kwamba roho ya Mungu itamfurahia.
uzomunezerere. Abantu muriko muriyicira ubusa,
Watu wanajiua bure,
muri stressa, muri byinshi,
mnajistress katika mambo mengi,
murivuna muri byinshi,
mnajivuruga katika mambo mengi,
ari nacyo cyatumye bibayobora mu nzira z'ibyaha.
na ndicho kilifanya mkaweze kwenda katika njia.
Kubera iki abakristo ntibakigira kwizera?
Ukiangalia siku za leo, Wakristo hawana kuamini tena,
Murashaka kwiruka nk'uko Kenya yiruka,
wanataka kukimbia Kenya inakimbia.
uzopfa, uzopfa.
Mtakufa, mtakufa.
Ushaka kwiruka na Kenya uzopfa.
Mkitaka kukimbia na Kenya mtakufa.
Ariko kurikirana uko Imana ikubwiye.
Lakini fuata maagizo yake Kristo.
Nikubwira ngo shinga ikirenge
Mungu akikwambia piga hatua, piga.
nawe yitere.
Na we piga.
Imana nikubwira ngo hagarara, hagarara.
Mungu akisema simama, simama wewe.
Umvira Imana ugende uko ikubwira.
Sikiliza Mungu, fuata venye anasema.
Umugororotsi w'Imana azobeshwaho no kwizera.
Mwenye haki ataishi kwa katika imani.
Kama una imani hawezi ishi maisha.
Kama una imani, ndio hiyo nimeshakwambia.
Kandi murivuna muri byinshi.
Tena mnajichokesha katika mengi.
Hari Mungu, hari ibintu Imana iba yarateguye.
Kuna vitu Mungu anakuwa ameweka, aliandaa.
Hari igihe abantu bagira ubwoba.
Kuna wakati wanadamu anakuwa na uoga.
Madamu ajya agira ubwoba. Nkunda gufata ingendo niniya z'ibirometero byinshi,
Wakati mwingi wanakuwa na uoga kwa sababu nachukua safari za kilomita mrefu.
ndiko njya kureba amashengeri yayo,
Huwa nikienda kuangalia makanisa zangu,
kandi kenshi nkitwara mu modoka.
na wakati mwingi huwa ninajiendesha katika gari.
Akumva ndamubwiye ni nka saa 3 z'ijoro,
Na anasikia mke wangu ninamwambia kama saa 3 ya usiku,
ngira nkore nk'urugendo rw'ibirometero 100,
nikiwa nataka kufanya safari ya kilomita kama 100,
hafi amasaha 3 ndi mw'ibarabara.
ndio saa 3 kama niko kwa barabara.
Akambwira Ati ariko wewe uzohavugwa
Na mke wangu ananiambia wewe utatoka hapa kama uko mgonjwa.
Ndamubwira ngo yanjye sinzogenda igihe kitageze,
Anasema mimi sitaondoka kabla ya wakati wangu haujafika,
kuko mfite igihe,
kwa sababu niko na wakati.
akazi ndagahejeje,
Wakati kazi nitakapomaliza,
n'ubu byoshika aka kazi nkaba nzokarangiriza muri Kenya,
hata kama kazi naweza malizia nchini Kenya, huwa ninaweza ondoka nikiwa mwili tu.
mwocura n'umubiri. Icyo ndababwira, umugororotsi w'Imana abeshwaho.
Kila ambacho nawaambia, mwenye haki anaishi katika imani.
Niba ushaka kubana n'Imana,
Kama unataka kuishi na Mungu, jifunze kuamini.
niwige kwizera. Ibikurondera ntibikurondera uyu munsi,
Vyovyote vinavyokutafuta vikutafuti leo tu.
byatangiye kera, byatangiye kera,
Vilianza kukutafuta enzi hizo, vilianza kukutafuta kitambo, lakini Mungu aliweza kuweka msaada.
ariko Imana igenda igutabara, kandi amaboko yagutabara n'uyu munsi aracyariyo.
Tena mikono ilikuwa inakusaidia bado siku ya leo inakusaidia.
Abanyumvise muvuge ngo amen.
Wale wanaosikia semeni amina.
Nataka niombe.
Nataka aombe.
Baravuga ngo nicyo gituma tutazotinya,
Sema ndio maana sitawahi ogopa,
naho isi yohinduka,
hata dunia ikibadilika, hata milima ikiondoka,
naho imisozi yokugwa, jewe sinzotinya.
mimi sitaogopa.
Umuntu umwe yarambwiye ngo sinzongere kwakira abakristo
Mtu mmoja aliniambia nisikawahi pokea Wakristo tena,
ngo batazonyanduza korona.
ili wasije wakanipokea korona, wasije wakanipokeza corona.
Ndamubwira nti korona
Niliweza kumwambia corona,
nje narayirwaye,
yeye aligonjeka. Ya si mara ya kwanza.
sibwo bwa mbere. Hari igihe namwe nagenda ngira ibimenyetso bya COVID-19 ibyo bariko baravuga.
Kuna wakati nilikuwa nakuwa na signs za zile COVID-19 walikuwa wanasema.
Simvuze ngo ntimwikingire,
Sisemi ya kwamba msijifunge, by the way.
mwambare, mukarabe, mwubahirize amategeko,
Jamani, fuateni sheria na muoge mikono, munawe everywhere, anywhere, ever and ever.
ntacyo bitwaye. Hanyuma ngenda mubwira,
Lakini niliweza kumweleza,
ndamubwira nti iyi korona hari abantu yaje gutora,
niliweza kumwambia hii corona kuna watu ilikujia.
wakwambara agapfukamunwa,
Ukivaa hiyo kabarakoa,
washigira uti
usipo ukisanitizer,
niba ari iryo gare rizogutwara,
kama hiyo ndio gari ilikuja kukuchukua, itakubeba tu.
rizogutwara wawe. Narize umukristo yarayitinya birenze,
Alikuwa na Mkristo, alikuwa anaiogopa vikubwa sana.
niwe muntu wa mbere yatwaye mu rusengero,
Yeye ndiye mtu wa kwanza ilibeba kanisani.
yarahunze kugera ku rwego akodesha indege hano muri Kenya,
Aliweza kukimbia pahali pofika, akakomboa hata ndege hapa Kenya.
ihaguruka hano ijya kumutora i Bujumbura,
Ndege ilitoka hapa Kenya ikakuja kumchukua kule Burundi.
iramuzana hospital hano Kenya, ngira ni Nairobi hospital cyangwa Kenya sinzi
Na iliweza kumchukua kule Burundi ikamleta Nairobi Hospital.
kama ni aka kanya, iramuzana
Inaitwa Aga Khan.
bakamutuza.
Ndio hiyo.
Na kwa nini ulienda bila kuniambia?
Sijui.
Asema mchungaji, ningekwambia wewe ungekubali kama ndaenda. Sasa unapona? Asema mimi nishapona. Wewe nikamwambia hutatoka Kenya wewe. Asema mchungaji, na wewe hii vitu unanitabiria na nakwambia Mungu ananiambia wewe utatoka Kenya bana kutia kwa sanduku.
Kweli.
Au mnasema eti sasa ningekatara kuimwambia. Namwambia andama we tia vitu kumstari, hautatoka
Mama yangu.
huko igihe kandi hari haciye iminsi ndiko ndabimubwira.
Sababu ilikuwa imepita nyakati, siku masiku nikiwa na mweleza.
Ndamubwira tegura ibintu bitondeke,
Naweza kumwambia weka vitu kwa mikakati, kwa sababu wakati wako wa kuondoka umewadia.
igihe cyawe cyo gutaha cyageze. Ariko yatinya COVID,
Na alikuwa anaogopa COVID.
no mu rusengero arareka kuza,
Hata kanisani aliweza kukataa kuja.
nkagenda muhamagara, urihe?
Na watu walikuwa wanampigia, uko wapi?
Ati jewe sinoza mutanyanduza,
Eti mimi siwezi kuja, msinichafue.
none nze kukureba muhira ngo yagomba
Sasa anasema huyu akimwambia niende kuje nikuone, anasema
kugera ku rugero n'umwungere wanka kwaza kugura.
yaani maji nafika pahali hata mchungaji wako nakataa kuja kukuona.
Ariko twaramuhambye.
Lakini tulimzika.
Hii korona ifise abo yaje gutwara.
Hii corona hii Kuna wale ilikujia.
Wavyanga
Ukatae.
Je ndababwira nimwikingire,
Mimi nawahimiza jikinge, kwa sababu corona inaambukizana.
kuko korona irandukira. Ariko ikintu gikomeye mwokora,
Lakini ile kitu kikubwa, ile kitu ngumu unaweza fanya, muhimu unaweza fanya, amini.
igikomeye, izere.
Kitu muhimu unaweza fanya, amini.
Fata ubuzima bwawe utereke.
Chukua maisha yako, na tena kufa ni yeye.
Niba uzi uko ubuzima bwanjye bupanze,
Yeye anajua maisha yako imepangwa vipi.
ibiguteye ubwoba,
Vyovyote vinavyokutingisha wewe, vile ambavyo vinakuja kukutingisha, niambie nyamaza.
ibiza kukunyiga, bibwira guceceka. Imana ni ubuhungiro, kandi ni umufasha, kandi ni inkomezi,
Yesu ndiye kimbilio, tena ni msaada, tena ni msingi.
Nicyo gituma tutazotinya n'ay'isi.
Ndiyo maana sitaogopa ya dunia.
Unanipata?
Mnanielewa? Lakini simameni tuombe.
Simama tu. Mutwugarire umuryango.
Unaweza rudisha mlango kidogo tu.
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
Kupinga?
Hakuna.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
wastahili, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
haleluya, wastahili heshima Hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Hakuna,
hakuna mwingine.
mwingine kulinganishwa na wewe.
Haleluya, Baba yangu,
Hakuna.
ukisema ndio,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
sema
Hakuna.
kandi ni inkomezi zawe,
Na useme ndiye msingi wako,
kandi uvuge ngo ni umufasha,
na useme ndiye msaada.
Asante Mungu.
Yes Lord, asante.
Asante Mungu.
Asante Yesu.
Haleluya.
Yes Lord.
Oh. Hey, hey. Uniondolee majivuno,
Komesha kiburi,
komesha kiburi, utawale akili zangu, Bwana niongoze. Uniondolee
majivuno,
haleluya, komesha kiburi, utawale, utawale akili zangu, Mungu niongoze.
komesha kiburi,
Kuko ndabona ijuru ririmo riruguruka,
Kwa sababu naona mbingu likifunguka.
ndiko ndumva Imana ivuga ngo uyu munsi wa gatandatu
Ninasikia mbingu Mungu akisema hii siku ya sita
ni umunsi Imana igira isubiza icyubahiro abari baracyambuwe.
ni siku ambayo Mungu anataka kurejesha heshima kwa wana walionyang'anywa.
Ndiko ndumva Imana imbwira
Ninasikia Mungu anena pamoja na
aya masaha,
haya masaa,
iyi munota nyene,
yani madakika,
Imana igaruye icyubahiro wowe.
Mungu amerejesha heshima kwako.
Hakuna Mungu kama wewe. Haleluya, haleluya,
Mungu anaishi.
Haleluya. Mana uri
Mungu ni mwema sana.
Urugamba rugeze mu mahina,
Vita imefika mwisho,
warurwanye uruhereye mu mizi, iminwa yaradukwengaga warayicecekesheje uravuga.
Midomo ya waliotuchekelea umeinyamazisha.
Umutima wanje wawujuje amashimwe, akanwa kanje ndakukuye, warakoze Mwami.
Roho yangu umeija,
Ijuru ryugurutse,
mbingu limefunguka,
ndabona ibitonyanga by'ijuru,
naona manyunyu ya mbingu,
ndabona ikime cy'ijuru kiriko kiragenda kirajojotera ku gicaniro.
naona manyunyu ya mbingu sasa kinaanguka katika watoto wa Mungu.
Abantu bari baraguye,
Kuna watu walikuwa wameanguka,
ariko Imana ibahaye kubyuka, Imana ibahaye kubyuka,
lakini Mungu amewapa kuamuka. Mungu amewapa kuamuka.
Bakire kubyuka mu
Pokeeni kuamuka kwa jina la Yesu.
Iminwa yarayabasetsi,
Midomo ya wale wanaotuchekelea
warayangije urasetsa,
ulimaliza ukanichekesha.
imbaraga zawe za Mose no mu ishyamba ry'inzitane, uruga rwamberaga wararunyambuye, unyambika ubwiza budahera.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Izina rya Yesu,
Katika jina la Yesu.
izina rya Yesu,
Katika jina la Yesu.
Fuata neno la Mungu walilosema kwako,
Usikate tamaa,
kaza mwendo tu, ukaribu kufikia ahadi yako.
Hey, songa.
Yawezekana kwamba umepitia mambo magumu, tena yawezekana historia yako sio nzuri, lakini jipe moyo, ndivyo Bwana asema. Jipe moyo baba, vumilia mama, kaza mwendo, Mungu wako anakujali. Hari imbaraga zikora,
Kuna nguvu zinatenda kazi.
Nyemerera uduze ibiganza byawe,
Nikubali unyanyue mikono yako juu, kisha ufunge macho yako.
maze ukinge ku maso, Abicaye mugerageze abataguhaye guhaguruka.
Wale ambao wameketi wasimame, wasio
Hari imbaraga zo guhindura ibihe.
Kuna Mungu anabadilisha mambo.
Ijuru rimanutse muri uyu mugoroba,
Ninaona mbingu limeshuka pahali hapa, mbingu limefunguka.
ijuru ryakingutse, Sohora akanwa kawe uvuge,
Fungua kinywa chako, anza kuongea, anza kuomba na Mungu sasa, anza kuzungumza na Mungu.
senga, vugana n'Imana, Ndumva ijuru Mawingu imeteremuka hapa, mawingu inashuka, ninaona sapoti ya Mungu.
Mawingu imeteremka, hiyo hiyo sasa, hiyo hiyo sasa.
Hey!
Shalabababa.
Alala, Shedezobelela, Bendestopikebelela, Shanalelezo, Shenepastiferibo, Twetastikala,
Masota. Elina mama Super Eliza. Eliga.
Wala silaha ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Makota.
Naona kama maono,
Kumbe ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Hey, naona kama maono, kumbe ndivyo
Ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Nimezani nimechanganyikiwa, kumbe
ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Izi mbaraga nizigendagende, zikore ku bantu, zikore ku bantu, zikore ku bantu.
Hizi nguvu zitembee sasa, ziguze watu wa Mungu, ziguze watu wa Mungu, ziguze watu wa Mungu.
Ihagaze, imitima yari ihagaze itekane,
Yeyote ambaye mioyo iliyokuwa imesimama
imbaraga zari zarananije abantu zibarekure,
zile nguvu zilikuwa zimekamata watu ziwaachie,
abari baraheze ibyizigiro bigaruke
waliopoteza imani irejee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, In the name of Jesus.
mu izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hauwezo kwa niko ndabona imbaraga z'Imana zigendagenda mu bantu.
Naona nguvu za Mungu zinatembea katika watu.
Asante Mungu.
Thank you Jesus.
Urakoze Mana.
Asante Mungu.
Oh, nikadhani nimechanganyikiwa, kumbe ndivyo ulivyo.
Baba, hakuna kupinga.
Mungu Tembesha imigezi, tembesha imigezi.
Achilia, achilia, achilia.
Baba wa
Achilia kisima.
Tembesha imigezi muri ubu bugingo mbona bwumagaye.
Achilia kisima katika maisha haya. Bwana, nimekauka.
Garura ibyizigiro,
Rejesha imani.
Ndagushimira izina rya Yesu.
Nakushukuru katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ryawe nirishimwe, utanze ubuzima aho butari buri.
Jina lako liheshimike. Umepeana uzima pahali ya kukua.
Haleluya.
Haleluya.
Shima Imana ikiza.
Himidiwa wewe Mungu na Asante Mungu.
Asante Bwana. Waliokimbilia kwako wote wamepata msaada.
Yes Lord. Yes Lord.
Asante kwa uponyaji kwa imani. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Ndagushimiye ko ukijije indwara, ko wirukanye intambara,
Nakushukuru Mungu kwa kuwa unaponya magonjwa, umefukuza vita,
uhagaritse
umesimamisha
mu izina rya Yesu.
katika jina la Yesu.
Tumukomere amashyi.
Tunakupigia makofi mazuri.
Amen.
Unaomba tufike katika ile nyakati ya kuweza kupaka mafuta.
Munyemere dusengere aya mavuta,
Kwa hivyo nikubalieni tuweze kuombea mafuta haya, Tena
kandi Ibi bikorera uwizeye.
hii huwa inaambatana na wale wanaoamini.
Utizeye ntukajye wemera ko bagusiga utizeye.
Kama hujaamini, usikubali upakwe mafuta kama hujaamini.
Ariko wizeye jya ubikora.
Lakini ukiwa umeamini tenda.
Ibi numvise pasiteri abivuga ejo bundi,
Hii niliweza kusikia juzi nabii akisema,
ariko nanjye nari nabibwiwe ndiko ndasenga,
lakini hata yeye alikuwa ameelezwa wakati alikuwa anaomba
nabwirwa ngo sinzogende ntasize abantu.
ya kwamba nisiondoke pasipo kupaka watu mafuta.
None rero niba wizeye uraza kuza tugusiga.
Kwa hivyo sasa, kama unaamini, utakuja mahali hapa baada ya kupaka mafuta haya,
Nyuma yo kugusiga hari ikindi kibari ugiye guhabwa.
kuna kitu kingine Mungu anaenda kukubariki.
Umunsi twongeye guhura njye nawe,
Ile siku tutakaopatana mimi na wewe,
tuzohura ubuzima bwawe bwarahindutse.
tutapatana kama maisha yako imebadilika.
Pfa kwizera.
Beba imani.
Mana, mu izina rya Yesu, turasengera amavuta.
Father, in the name of Jesus, naombea mafuta haya tangia enzi za kale, wewe ilikuwa inaombea wagonjwa.
Kuva kera hose yasigagwa abarwayi. Iyo umuntu yabaga arwaye bamusiga amavuta.
Wakati mtu alikuwa mgonjwa alikuwa anaombea.
Ikindi aya mavuta yimika abami,
Na tena mafuta hii ilikuwa inateua wafalme.
ikindi ikimika abahanuzi,
Tena ilikuwa inawaponya.
ikindi yimika abahanuzi,
Tena ilikuwa ina anoint wafalme.
ikindi yimika abungere.
Tena ilikuwa ina anoint watumishi wa Mungu.
N'uyu munsi biracyakora.
Hata leo unatenda.
Reka aba bantu bagiye gusigwa,
Wacha watu wanaenda kupakwa mafuta.
bamwe barobanurirwe kuba abami,
Wengine watabiriwe kuwa waweze kuteuliwa kuwa wafalme.
abandi barobanurirwe kuba abahanuzi,
Wengine wateuliwe kuwa manabii.
abandi barobanurirwe kuba abadandaji bakomeye,
Wengine wateuliwe kuwa wanabiashara maarufu.
abandi barobanurirwe kuba abantu bakomeye mu isi.
Wengine wateuliwe kuwa watu wakubwa katika vyeo vibaya.
Kuko ijambo ryawe rivuga ngo umutwaro baduhekeshe
Kwa sababu neno lako linasema na mizigo aliyotubebesha
tuzoyikurwaho no gusiga.
tutaitoa, tutatolewa na kupakwa mafuta.
Reka umuntu wese uri busigwe yikoreye umutwaro
Kwa hivyo wacha mtu yote atakayepakwa mafuta yake amebeba mzigo apate kupumzishwa mzigo.
ace yakira kuruhuka. Uwari yananiwe kunesha akire gutsinda mu izina rya Yesu.
Yule ambaye alikuwa ameshindwa apokee kushinda katika jina la Yesu.
Aya mavuta turayasenga ahumanuke,
Mafuta haya tumeyaombea yaweze
ahinduka amaraso ya Yesu, ahinduka amaraso ya Yesu.
kubadilika damu ya Yesu, yakuwe transformed katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Urakoze Mwami, mu izina rya Yesu.
Amen.
Tuvuge ngo amen.
Semeni amen. Basi kuna wale watu ambao tumepatia mabahasha, kwanza watangulie. Wale ambao tulikuwa tumepatia mabahasha, na kama uko pale nasikia maisha yako yaweze kubadilika kwa ukubwa sasa. Naamrisha baraka katika maisha yako sasa na hata milele. Amen. Pokea in the name of Jesus.
Tunapoomba
Naamrisha baraka na maisha yaweze kubadilika kwa ukubwa sasa na hata milele. Amen. Naamrisha baraka na maisha yako yaweze kubadilika kwa ukubwa sasa na hata milele. Amen.
tunapoomba yeye
Naamrisha baraka. Naamrisha baraka katika maisha yako sasa na hata milele. Amen. Naamrisha baraka na upako katika maisha yako sasa na hata milele. Amrisha baraka na upako mkubwa katika maisha yako sasa na hata milele. Naamrisha maisha yako yakawe mapya tangia leo na hata milele. Amrisha maisha yako yaweze kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naamuru baraka zikamiminike katika maisha yako sasa na hata milele. Naamrisha baraka zikaweze kushuka katika maisha yako sasa na hata milele.
Mungu
Naamuru baraka zikaweze kushuka katika maisha yako na maisha yakapate mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Baraka zikaweze kushuka katika maisha yako sasa na hata milele.
Amejibu haja ya moyo wangu,
Amrisha baraka mengi zikaweze kushuka katika maisha yako sasa na hata milele.
sababu Mungu
Naamuru baraka zikaweze kushuka katika maisha yako milele katika jina la Yesu.
wangu,
Ni mbarikiwa milele daima. Amen.
nashangilia sababu
Amrisha baraka zikashuka katika maisha yako sasa na hata milele.
haja ya
Name of Jesus, mabadiliko makubwa.
wangu,
Amen.
nashangilia sababu
Naamuru baraka zikashuke katika maisha yako sasa na hata milele.
haja ya moyo,
Amrisha baraka zikashuke katika maisha yako sasa na hata milele. Amen.
sababu Mungu amejibu haja ya
Tamka baraka na protection katika maisha ya mtoto huyu sasa na hata milele.
nashangilia sababu
Naamrisha baraka zikashuke katika maisha yako na koo yako ikapate kupona katika jina la Yesu. Koo ikafunguke, funguke, kila nguvu za giza zote zimtoke
nashangilia sababu Mungu
kwa jina la Yesu. Amrisha baraka, maisha mapya, mwanzo mpya, kuinuka kupya. Kila nyakati zilizozeeka zikaweze kumwondoka, nyakati mpya zikaweze kuingia katika jina la Yesu.
haja ya moyo,
Naamuru nyakati mpya katika maisha yako sasa na hata milele katika jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya katika jina la Yesu. The name of Jesus.
jibu haja ya moyo
Amuru baraka katika maisha yako sasa na hata milele.
Bwana yote
Mighty name of Jesus. Naamrisha baraka katika maisha yako sasa na hata milele. Name of Jesus. Name of Jesus.
yanawezekana, alipo
Amrisha baraka katika maisha yako. Maisha yakapate mwanzo mpya katika jina la Yesu. Name of Jesus.
yanawezekana, alipo Bwana,
Amuru baraka katika maisha yako sasa na hata milele. Of Jesus.
Bwana
Naamuru baraka katika maisha yako sasa na hata milele. Amen.
alipo Bwana,
Yanawi. Naamrisha baraka katika jina la Yesu. Upinduzi wa maisha. Upinduzi wa maisha kwa jina la Yesu. Naamuru baraka katika jina la Yesu. Name of Jesus Christ. Amuru baraka na maisha ikaweze kubadilika katika ukubwa kwa jina la Yesu. Name of Jesus Christ. Katika maisha yako sasa na hata milele katika jina la Yesu.
alipo Bwana, yanawezekana.
Picha huyo kwa hiyo picha ni mume wangu. Hiyo frame, mume wangu alikuwa university miaka kidogo imepita, 2013 December ndiye alikuwa na graduate, na kukawa na sherehe nyumbani kwao, nilikuwa huko mimi. Sasa kuna maua yaliletwa akavalishwa, watu wengi walimvalisha maua, na sasa hii kwangu kwa nyumba hakuna hata ua moja ya hiyo graduation, but hii frame Aliondoa ile ujumbe ilikuwa juu, ilikuwa ya congratulations, na akachukua picha yake. Hii picha wakati alipiga alikuwa anafanya kazi nzuri kabisa, alikuwa kazi nzuri. Alichukua picha kutoka kwa album, akaondoa ujumbe ilikuwa kwa hii frame, akaweka picha yake hapo. Wakati aliweka hiyo picha hapo, akahang kwa ukuta kwa nyumba. Huyo mwanamume ameumia kutoka wakati huo. Ile kazi iliisha, amejaribu kutafuta kazi amekosa. Na mimi kwa sababu nilikuwa mgeni kwao, sikuwa najua shida iko wapi. Kuna wakati nilienda nikakaa na mother in law nikamuuliza, kwa sababu wakati wa graduation ile maua ilileta ni ile ya makaratasi ya bei rahisi. Ile huwa ilikuwa inaonekana precious kabisa, yani ya kitu mtu anakununulia unaona amekujali, amekuletea kitu inameremeta hata usikii kutupa. Ilikuwa hii. Na imeishi kwa ukuta na hii picha. Sikuwa napata ufunuo wowote, sikuwa najua kama shida inaweza kuwa inatokea hapo. Weekend Sunday hamkuniona hapa, nilikuwa nimeenda bado ushago, na hata nilienda bila kupanga. Nikiwa nimekaa na mother in law akaanza kuniambia venye hawana uhusiano mzuri na familia ya huyu mama alileta hii frame. Na unajua ni miaka mingi kwa sababu ilikuwa 2013 na ni weekend nilikuwa nyumbani Sunday. Ndio mama alikuwa ananiambia ile boma na hii yetu hatukaangi vizuri, hatuna uhusiano mzuri. Hata huyo mama hajawahi kuja tena kusalimia mama salamu yoyote. Lakini siku ya graduation alikuwa amefurahi, akahagi mume wangu, akadance na yeye, akampatia kitu. Sasa wakati jana nilikaa hapa nikasikia Prophet akisema mambo ya picha na kuvalishwa mask na kubadilishiwa sura kwa ajili ya picha. Nikirudi kwa nyumba niliona hii frame, nikakumbuka vile nimeambiwa. Haraka haraka akili yangu ikaniuliza, hufikirii labda kwa hii picha kuna mambo inafunga ndoa hii na kazi ya mume na kila kitu? Nikamwambia ng'oa hii kitu, akaniambia wewe enda ung'oe. Mimi ndiye niling'oa nikaweka kwa handbag yangu na nikamwambia nitaipeleka kanisani, kama kuna kitu mbaya inaandama hii picha tutajulia mbele. Yeye hata hajui kama nimekuja na hii picha juu nilitoa usiku na yeye alitoka asubuhi. Lakini ndani yangu kuna imani inaniambia kuna shida ililetwa kwa nyumba yangu na hii kitu, kwa sababu mbele ya Mungu huyo mama sijawahi muona tena kwetu kwa mother in law, ati kama amekuja kutembea ama kutusalimia. Lakini ile siku alikuwa mstari wa mbele, alileta vitu za maana, akaleta picha inapendeza. Zingine zote tulirarua tukatupa, lakini hii tulishindwa kutupa kwa sababu inaonekana kitu ya maana, kitu inameremeta kwa nyumba, inaleta urembo. Lakini spirit yangu ilikataa jana, ndio maana nimekuja nayo.
Haya, simama pamoja nami.
Hii inawezekana.
Inawezekana.
Ibi birashoboka kuba iyi foto
Hii inawezekana kwamba hii picha
iriho akazi kose kakozwe.
inaweza kuwa kuna kazi ilitendeka.
Ndagira mbabwire, buri gihe cyose si icyo kubohoka.
Nataka niwaambie, kila siku sio siku za kufunguliwa.
Umuntu wese agira igihe cye.
Kila mtu anakuwa na wakati wake wa kufunguliwa.
Birashoboka ko uyu mugabo
Inawezekana kwamba huyu mwanaume ni wakati wake wa kufunguka.
coba ari igihe cyo kugira ngo abohoke.
Amen.
Muduze ibiganza
Jamani, inua mkono wako.
mugitunge kuri iyi foto.
Hebu nyosha kwa ile picha.
Ko murabizi ko Bibiliya ivuga ngo
Sababu najua hivi Biblia inasema kila mtakachoomba mkiwa mmeamini
icyo muzosaba mwizeye nzogikora.
nitatenda.
Tugira tuvuguruze ibintu byavuzwe kuri iyi foto.
Nataka tubadilishe maneno yaliyonenwa katika tena
Kandi iyi diplome y'uyu mugabo
hii diploma ya huyu mwanaume tunataka tuiombee kazi.
tugira tuyisabire akazi. Uhereye uyu munsi bibereye imbere y'igicaniro.
Kuanzia leo imefanyikia mbele ya madhabahu.
Uyu mudamu azohagarare hano
Huyu mwanadada simame hapa
avuga ati bya bintu byarakozwe.
na aseme yale tuliyoombea yalitendeka.
Mana, mu izina rya Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, hii picha tunaiombea.
iyi foto turayisengeye. Uyu mudamu arizeye ibyakozwe kuri iyi foto
Huyu mama ameamini yale yaliyotendeka katika picha hili,
tubyankiye imbere y'Imana.
tumekataa nayo katika madhabahu za Mungu.
Ibyakorewe imbere y'iyi foto
Chochote kilichotendeka katika picha hili tumekataa kama kanisa.
tubyanse nk'ishengero. Tugaruye ubwenge bw'uyu mugabo, tugaruye diplome yiwe, ibyo bamwambitse turabimwambura, tumushubije mu buzima Impinduka nizize, cyaba icy'akazi, byaba ibyo mu rugo, byose bitondekwe ku murongo
Tumerejesha akili ya mzee, tumerejesha diploma yake. Chochote walichomvika kinyume tunamvua, Tunamrejesha katika maisha. Mabadiliko yakuje, ikiwa ni ya kazi, pale nyumbani, vyote vifuatane vikija katika jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.